Kingine wakakopa CRDB, wamekichukua kile kiwanda. Sasa nitoe wito kwa CRDB, kiwanda kile lazima watafute mbinu kianze kufanya kazi, na kile ambacho serikali imekunyang'anya cha Moproco, napo serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Wizara ya Fedha muhakikishe hicho kiwanda cha Moproco kinafanya kazi. Ndani ya serikali muache ukiritimba wa kusema mpaka mnaleta waraka ndani ya serikali. Nimechoka na waraka. Tafuteni wawekezaji, kiwanda cha Moproco kianze kufanya kazi. Mpeni mtu yoyote, hata bure, hata askofu hapo wa KKKT mpeni akiendeshe, ili na yeye asikae kama Abood kwa miaka yote bila kukiendeleza. Tunahitaji ajira. Ukishampa mtu, hata kama umempa bure, utatengeneza ajira za watu wa Morogoro na serikali ita collect revenue. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoililia. Ndani ya watendaji wangu ndani ya serikali waache ukiritimba. Wanazungumza mno, hawatoi majibu. Mimi nataka majibu ndani ya mkoa, na ninyi mtoe solution. Inawezekana yuko mwekezaji atakayefanya kazi kuliko Abood ambaye ametoka hapa. Msimwangalie sura, hata awe mbaya kama mimi, mpeni. Ninachotaka viwanda vyetu vifanye kazi. Tumechelewa ndugu zangu wa Tanzania, ninawaeleza ukweli na mimi lazima niseme ukweli. Tumebembelezana mno kwa kuogopana sura. Vipo baadhi ya viwanda vingine vimechukuliwa na wana CCM wakificha majina yao kule. Wizara ya Viwanda, nyang'anyeni. Kwenye mambo ya uchumi hakuna cha CCM, hakuna cha Chadema, ni uchumi. Hakuna cha siasa hapa. Kwa hiyo naibu waziri uko hapa, makatibu wakuu Profesa Mdoe upo, na watendaji wengine, waziri wa TAMISEMI upo, waziri wa mambo ya nje upo, na watendaji wengine wanaonisikiliza. Ndani ya serikali tuache ukiritimba. Hawa watu wanaojitokeza kufanya kazi kama hao ndio tuwape sapoti ya nguvu. Hata akitaka kujenga kiwanda kingine apewe ndani ya siku mbili tatu aanze kujenga. Tuangalie matokeo mapana yanayokuja badala ya kuangalia ukiritimba tulionao. Tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea sana. Kwa hiyo nimefurahi na ndio maana nimekuja hapa kuwapongeza sana hawa wawekezaji walioanzisha kiwanda hiki cha kukoboa. Endeleeni. You have all the support of the government of Tanzania. Tunapenda wawekezaji na nimeziona product ni nzuri. Endeleeni. Na niwaombe ndugu zangu wakulima na wananchi wa hapa Morogoro, tuzalishe sasa mazao mengi, kwa sababu mahali pa biashara pa kuuza mazao yetu papo. Lakini nimuombe mwekezaji, nimejua product zao zinaitwa Kolie, Kolie, Kolie. Nilifikiri labda itaitwa Morie kwa sababu kuna Morogoro, au Tanzie kwa sababu kuna Tanzania. Inawezekana wanatumia Kolie kwa sababu ya market, kwamba neno Kolie wameshalitengeneza, imeshakuwa brand yao. Niwaombe waangalie pia kutengeneza brand nyingine yenye jina linalohusu Tanzania, kwa sababu Tanzania tumekuwa tukizalisha vitu vingi. Maparachichi yanatoka Iringa, lakini yanaandikwa nembo ya nchi nyingine. Hatutangazi nchi yetu. Inatengenezwa nyama kutoka hapa inapelekwa nje, haiweki nembo ya Kitanzania.
Sasa kwa sababu mchele huu umelimwa na Watanzania, pamoja na kwamba siwazuii kuendelea na nembo yenu ya Korea, lakini pawe na brandi nyingine inayotangaza Tanzania.
Chato Beach Resort inayopatikana mjini Chato mkoani Geita inapenda kukujulisha kuwa kwa wewe mpenzi wa huduma bora kama vyumba vizuri vya kulala, mandhari mazuri ya kupumzikia, chakula kizuri cha Kiafrika ambacho kinapikwa na wabobezi waliofuzu viwango vya kimataifa, gym kwa ajili ya mazoezi, sehemu ya kuogelea swimming pool, garden pa kupumzikia, klabu bomba na restaurant. Karibu sasa uweze kufaidi huduma zetu. Wasiliana nasi. Nyote mnakaribishwa Chato Beach Resort.